Bwana asifiwe sana rafiki yangu unayenitazama katika bara la Afrika, bara la Amerika, najua unafuatilia kupitia peji zangu mbalimbali. Leo niko katika ibada, lakini ni mkutano ambao umekuwa ukiendelea hapa katika nadhani ni kijiji inaitwa Ulyankulu katika mkoa wa Tabora kama sikosei. Tumebarikiwa sana hapa, tumekutana na kwaya nyingi mbalimbali ambazo zimebariki sana mkutano huu, na mkutano umekuwa ni wa baraka sana mahara ambapo ungelikuwepo mahala fulani, ungekuwa katika mkutano huu, nadhani ungebarikiwa sana. Kuna watu ambao wamemwona Mungu kupitia mkutano huu, kupitia kwaya mbalimbali, lakini miongoni mwa kwaya ambazo zilihudhuria katika mkutano huu na kuufanya uwe katika hali ya kubarikiwa zaidi ni kwaya ya inaitwaje jamani? Hebu jaribu kujiintroduce nyinyi wenyewe.
Ebenezer Family.
Nakwambia hii kwaya kwa kweli sisi tumebarikiwa. Unapoweza kuona kuna binti mdogo hapa, lakini kikweli ana kipawa kikubwa sana ambacho ni cha kumtumikia Mungu. Mimi sisemi, nataka nikutamanisha siku moja utembelee pale Mwanza. Mwanza sehemu gani jamani?
Kiloleni.
Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka 9. Rafiki yangu, ngoja nikwambie, kuna vipawa Mwanza. Kuna vipawa Mwanza, Mungu amevijenga. Angalia mtoto kama huyu. Mtoto huyu ana miaka 9. Miaka 9 tu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu mtoto sidhani kama unaweza ukaja kumbadilisha, hata umwambie vipi, kwa sababu hapa anacholishwa ni kitu cha kipekee sana. Kolea mtoto wako katika mazingira na ujifunze kitu kama hiki, mtoto hataweza kubadilika. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hatoacha mpaka atakapokuwa nini? Atakapokuwa mzee. Kwa hiyo hawa ni ndugu ambao wamejumuika na huyu mtoto na ni kwaya kwa pamoja. Lakini nichukue nafasi hii ambayo unaweza kututazama hapa, uweze kutusalimia mtu mmoja mmoja, ukajitambulisha tu hata jina, unaimba sauti ya ngapi ya ngapi. Hebu tuanzie hapa kwa mdogo wangu hapa. Huyu binti kwa kweli mimi nimemwona kwa namna ya kipekee sana. Hebu karibu sana hapa, watu wanaokutazama hapa, rafiki yangu. Unaimba sauti ya ngapi wewe bwana na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa jina naitwa Neema Stefano.
Neema Stefano.
Ndio.
Anaitwa Neema Stefano. Sija anaimba sauti ya ngapi? Na
Mimi ni mwimbaji kutoka Ebenezer Family Band.
okay.
Napenda sana kuimba sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. Unajua rafiki yangu, ngoja nikwambie, sisi ambao tumesoma muziki, unajua hiyo ndiyo sehemu ambayo ina control sauti zingine, kwa sababu sauti ya kwanza ikicheza kidogo inaharibu sauti zingine, kwa sababu saizi zingine zinategemea sauti ya kwanza. Kwa hiyo huyu ni soloist mzuri sana kwa kweli, na mimi mwenyewe nimeshuhudiwa ana uwezo, lakini pia usizani kwamba anaimba tu, ana kipawa bwana cha kusifu, si kawaida. Ukimwangalia hivi unaweza ukachukulia kawaida. Kwa hiyo ina maana hapa niliambiwa ni mgonjwa, lakini nikimshangaa jukwani anacheza, sio mchezo. Kwa hiyo ubarikiwe sana rafiki yangu, unaweza kututazama. Kuna mtumishi mwingine yuko hapa, nadhani ndio kiongozi, ni mama mlezi. Mimi kama sikosei, lakini nimeiona hekima kwa namna ya kipekee. Unajua watu wenye hekima, hekima Biblia inasema inaongea, inalia. Kwa hiyo mimi nilipomwona mama nikajua kwamba humu ndani ndio anayemeza, analeta hekima humu ndani. Ni mama mwenye hekima, ni mama mwenye upako, ni mama mwenye busara. Nadhani vijana ambao wako ndani ya kwaya, kuna mahara fulani na wanapoenda tofauti anawaweka sawa. Niliona mahara fulani, natamani nijue kwamba na yeye anatumika katika kwaya hii katika sauti ya ngapi. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Pelusi William. Nipo pale Mwanza namtumikia Mungu. Nipo kwa mchungaji Dr. Jacob Mtashi, ndio kiongozi wangu.
Wow.
Na mimi ndio mwenyekiti wa hili kundi Ebenezer Family Band, ndio mwenyekiti wao.
So unaona sasa. Amina, amina, amina.
Ninaimba sauti ya kwanza.
Na yeye anaimba sauti ya kwanza. Rafiki yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wanaoimba sauti ya kwanza wana uwezo mzuri sana wa kuimba, kwa sababu sauti ya kwanza unajua ni ngumu, ndio inaitwa sauti mama au main. Sisi ambao tunazungumza kitaalamu kimuziki, main, sauti main, hiyo ndio sauti ya kwanza, inabeba sauti zote. Kwa hiyo nataka nikwambie ni sauti ambayo ina ugumu, lakini huyu anaimba sauti ya kwanza. Lakini kama nilivyokuambia, nilikuwa sijui, nilikwambia kuna hekima, hekima inaonekana na Mungu anapokupa kipawa anakupatia hekima, anapokupa ukombozi wa Kristo anakupatia hekima. Mungu amewapa hekima watu wote waliompokea. Unatamani kuwa na hekima? Basi karibu mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Atakufanya na hekima inayoongea kama watumishi wa Bwana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana ndugu yangu.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Elisha Petro,
Amen.
naimba sauti ya tatu, mwimbaji wa Ebenezer Bendi Family. Tupo Mwanza, tunaabudia kanisa la AIGT Kiloleli.
Okay.
Karibuni watazamaji, Muone kazi yetu tunayoifanya.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Okay. Sawa, basi unaona hapa huyu ni Msukuma hajaongea tu vizuri. Huyu bwana mimi nimebarikiwa. Unajua sisi ambao tumetembea tembea huko tunatamani sana kukutana na watu kama mimi ni Msukuma, lakini ninapokutana na watu wenzangu, Wasukuma wenzangu, sisi Wasukuma tumeumbiwa neema ya kufurahi, kucheka, ucheshi. Kwa sababu hata namna ya lafuzi kuongea, naweza nikawa katika hali nimekasirika, lakini nikiongea kitu fulani, sasa ukikuta wale waliozoea ndani, akiongea pointi moja, hata kama yani ameongea kawaida yeye, lakini wewe lazima utabasamu. Huyu ndugu amefanya kuwa na furaha mle ndani tunapokaa, tulipofikia kambini, akizungumza una enjoy. Mimi nilikuwa nimekaa ndani mle, lakini natabasamu, niko ndani mwenyewe. Kwa kweli ubarikiwe sana ndugu yangu. Asante sana. Karibu ndugu yangu bwana, karibu karibu. Karibu sana. Wewe bwana unaitwa nani bwana? Na Amina sana.
Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Godwin John.
Ndio.
Ninamtukuza Mungu na ninaimba sauti ya tatu.
Anaimba sauti ya tatu. Wewe ni kabila gani bwana?
Sisi ni watu wa ukanda wa kati.
Kanda wa kati. Ndio watu gani? Unajua watu wengine hawajasoma bwana.
Si watu wa kanda maalum.
Ukimwambia ukanda hawaelewi. Watu wa Msoma.
Msoma huko.
Hawa bwana ni sehemu ambapo huko kunaonekana kwamba mwanamke wa kule akiolewa usipompiga hajulikani kwamba umempenda. Sasa ngoja nikwambie. Sasa sijui wanaume wa huko maana yake muda wote huwaga ni wakali. Lakini kwa Yesu unapookolewa maana yake unafinyangwa, ile ukabila unatoka, ngumi zinaisha, mapigano yanaisha, ndoa yako inakaa sawa sawa. Ninaamini hata mtumishi wa Bwana, naamini hapo alipo ni kijana, kama sikosei, hujapata mchumba, hujaoa bwana. Hajaoa. Kwa hiyo naamini ya kwamba Yesu amemfinyanga kuja kumpatia mwanamke ambaye atakayeishi naye katika furaha ya Yesu Kristo. Maanake Wakurya ama watu wa Msoma Msoma huko wanajulikana, ni mambo ya ngumi yanaendelea, lakini wanakombolewa na kufinyangwa kwa Yesu, wanaokolewa. Ubarikiwe sana, ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Asante sana rafiki ndugu yangu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu mimi naitwa Jacobo E ya Sata.
Jacobo E ya Sata.
Ni Msukuma.
Oh, ya Sata.
Oji kabisa.
Oh, sasa hapo nimeelewa.
Ya Sata.
Sauti ya ngapi unaimba?
Sauti ya tatu ya pili pia.
Sauti tatu mpaka ya pili.
Ndio.
Oh, ni vizuri sana. Huyu anaitwa Yasata. Sasa hapo sina muda wa kutafsiria Yasata, manake mimi msije ya sasa kumbe bwana ni kale kachanga kale kandama kang'ombe bwana, ndio jina hilo bwana.
Kale kandama kang'ombe.
Hawa watu wa maziwa, unaona sasa, unaona sisi tumebarikiwa huku yani, unaona yani majina yenyewe yanaonyesha kubarikiwa, masuala ya ng'ombe kubarikiwa. Kwa hiyo karibu sana katika mkoa huu wa Usukumani huku Tabora, uweze kubarikiwa na Bwana, lakini pia uweze kubarikiwa katika hali ya maisha, vyakula asili kabisa huku, maana vyakula ndiyo tiba. Usile vyakula ambavyo vimechakachuliwa, huku ndiko tunapata uponyaji kupitia hata vyakula. Huyu anaitwa Yasata. Ubarikiwe sana, asante sana.
Amen. Amen.
Karibu mtumishi tunapomaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Kwa jina naitwa Baraka Charles. Natokea Mwanza. Niko namtumikia Mungu katika kanisa la EAGT Kiloleli.
Kiloleli.
Chini yake Pastor Jacob Mutash.
Naam.
Tunamshukuru Mungu tuko mahali hapa katika bendi yetu Ebenezer Family Band.
Amen. Amen.
Tunamtumikia Mungu pale. Mimi naimba sauti ya tatu.
Tatu. Baba, sauti ya tatu ngumu. Sio mchezo unajua. Sauti ya tatu inasharibiana sauti ya kwanza, sababu inakuwaga inalanda juu hivi. Sio sauti ya chini inalanda juu. Sauti ya pili kidogo angalau zina distance. Sauti ya tatu ni ngumu sana. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana.
Amina sana.
Asante sana. Hebu karibu sana tunapomalizia. Sasa mimi kabla hajajitambulisha huyu ndugu yuko vizuri bwana. Hebu msikilize bwana, unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Si unaona?
Mimi naitwa Joseph James Mchele Kusobi wa Konkiro na Leli Mwango ya Center Original Muya. Mimi
Wewe sogeza kamera hapa, kuna jina. Sogeza kamera. Unaitwa nani? Hebu
Naitwa Joseph James Mchele Kuzobe wa Kunkilo na Leli Mwangoye Muya.
Wewe.
Ale uzulie mama.
Naona mambo hayo.
Mimi ndo mwalimu wa kundi hili Ebenezer Family Band.
Wow.
Tunamtukuza Mungu mazingira ya Kiloleli EAGT.
Kiloleni. Oho.
Tunamshukuru sana Mungu kuwa mahali hapa.
Hebu angalia mtumishi wa Bwana huyu kwa namna ya kipekee. Ngoja nikwambie, huyu kidogo nilimuonea. Huyu anachekesha kidogo, ila huyu afu ni mwalimu. Umenielewa vizuri? Sasa niambie, umo kwenye kwaya, mtu akikosea, si unashangaa hapo tu mtu anacheka tu hapo. Unajua ukifundishwa na mwalimu mcheshi, unaweza ukajikuta unaimba, ukimwangalia unashangaa unacheka kwenye unaimba siri, unashangaa umetabasamu. Kwa kweli mwalimu mimi amenibariki sana. Kwa sababu pale nyumbani kwenye tulipofikia kiukweli tumebarikiwa sana.
Amin. Amin.
Mungu akubariki sana, nikutakie neema, nikutakie baraka za Yesu Kristo wa Nazareth mahala pale ulipo. Endelea kubarikiwa sana, kufuatilia katika peji zangu mbalimbali YouTube, lakini usisahau kusubscribe katika channel zangu hizo mbili. Kumbuka kuna channel tatu, kuna YouTube ambayo inaitwa Nuru Katika Giza, lakini kuna channel ambayo inahusika tu na nyimbo, kuna channel ambayo inahusika tu na mahubiri. Mungu akubariki na kutakia neema na kutakia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Amen. Sasa